Kwa namna gani unaangazia mkutano huu na mipangilio ya kinchi lakini vile vile kwa bara la Afrika?
Huu ni mkutano umekuja kwa wakati sahihi kabisa kwa sababu mahitaji ya nishati yameendelea kukua kwa kiwango kikubwa sana. Na hata kwa mfano kwa Tanzania hapa uongezaji wa nishati uliofanyika hivi karibuni bado hautatosha. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kutafuta vyanzo vingine vya nishati ya umeme, na hii ni kwa Tanzania na kwa Afrika yote. Hawa watu milioni 300 hawawezi tu kupata umeme kutoka kwenye maji tu au kutoka kwenye gesi tu au kwenye diesel tu. Inabidi tuwe na vyanzo vingi vingi. Na nimeona katika mkutano huu mojawapo ya azimio ni kuangazia uzalishaji wa umeme kutokana na vyanzo mbalimbali, yani wanaita vyanzo jadidifu, vyanzo endelevu na nafikiri na hivi vyanzo vingine vya kawaida tulivyovizoea. Sasa hii itaongeza na kuna yale mashirikiano ya kuunganisha nchi na nchi ziweze kuuziana umeme, ile nayo itasaidia.
Naamini kwamba utayazungumza mengi sana kwenye uchanganuzi hapo baadaye, lakini 2030 ni kesho kutwa tu.
Ndio.
Kwa namna ambavyo mambo yameanza kinchi na kwa bara zima, unaona huu mwangaza wa kufikia haya maono kwa 2030 kwa haraka hivyo?
Tunaweza kufika kama kweli tutafanya vile tulivyoamua. Ni miaka michache kweli, mingapi? Mitano nafikiri.
Yeah, mitano kuanzia sasa.
Yani mitano. Okay, mitano hii ni Januari, kwa tuna tayari miezi minne na miezi kadhaa. Kwa tukiamua kwamba mkutano au sasa hivi mkutano unapoendelea, tukaendelea na ile mipango yetu. Kwa mfano nafahamu hapa kwetu kuna mipango mingi tu ya kuendeleza maeneo kadhaa ya uzalishaji na hata kuimarisha ule usambazaji wa umeme. Ile nguvu ikichagizwa zaidi, ina maana tuna uwezo wa kukaribia hao milioni 10 na ngapi umesema 13
Kwa wateja kwa Tanzania milioni 13 hivi na 800,000.
kwa wateja, yes, kuwaunganisha, yes, tutaweza.
Nashukuru sana Dr. Avit.